Jioni ndo muda ambao sasa
Asubuhi na jioni.
Na jioni ndo kunakuwa kuna shida.
na jioni, lakini hasa sasa jioni. Kwa mimi ambaye naenda Tabata, unaona kabisa ile foleni. So you can imagine wale watu wanaosubiri. Kuna wanafunzi wanakaa mpaka saa 3, saa 4 kule wanasubiri mwendo kasi.
Yes.
So I hope kwamba hii itajaribu ku solve hiyo situation kwa abiria. Na pia little bit level seats. Hata kama sio level seats, wasije kama unavyojaga mtu mpaka kwenye dirisha unakaa. You know, this clips naangalia nacheka mwenyewe.
Yaani issue ambayo ilikuwa pale ni uchache wa mabasi na kutofika kwa wakati.
Ndiyo.
Uchache ile inapelekea ndio kutofika kwa wakati.
Perfect. Kwa wakati.
Mi
Ilikuwa inapelekea kuna watu walikuwa wanasema, ilikuwa unakuta mtu anakaa kituoni hata masaa 3, masaa
Yeah.
ndiyo.
2 kusubiri basi. Na basi hiyo
Yes.
Hasa wale watoto
ambayo unaisubiri ikifika
Watoto, wanafunzi,
ndo roho ilikuwa inaniuma kwa sababu kuna video ilikuwapo ina trend ya mama anatafuta mtoto wake usiku.
mtoto wake, yes.
Lakini pia kukaja nyingine watoto katika kugombana ile sijui ni nini kugombaniana, mmoja akasema
Kazimia teguka
Ameumia.
amevunjwa hii
Yeah.
bega.
bega. Sasa unaona kwamba hamna uangalizi.
Yaani watoto, there's something.
Alafu pia watu wazima ambao pia nao wanagombania hawawezi kufikiria kwamba huyu ni mtoto, huyu ni sijui ni nani, hawajali kuhusu chochote.
Kuna mtoto hawajali, nobody cares. Hey.
Ila
Labda hapo tungeomba hiyo mamlaka ambayo imeanza hizo safari za mradi mpya ambao wanasimamia waangalie pia na namna gani sasa watawasaidia wanafunzi wafike nyumbani kwa wakati, wawe salama, wasidhurike jamani.
Yes. Yes.
Waweke wale hata mwendokasi kwa ajili ya wanafunzi.
Yes, wanafunzi tu, hata ikiwekwa mbili ni sawa, moja inarudi huku nyingine inaenda hivi, it's okay.
Au pia pale kwenye kuingiza, they have like a section pale wanapopay, section fulani ya wanafunzi wa kwanza priority kidogo, they settle down, then they go.
Kuna kuaga kuna ile
I don't know, they have to change namna ya watu kuingia.
sema mara ya kwanza ilikuwepo hiyo ya sasa wanatumia card, si ndio?
Yeah.
Zamani ilikuwepo kwamba huo mstari wa wanafunzi they pay then wanaangaliwa ile kwamba hii sehemu watakaa wanafunzi na nini.
Wanaingia.
Mimi nadhani kama imefanyika hizo mabadiliko, nadhani kutakuwa kuna mambo mengi ambayo yatabadilika.
Yeah, let's give it time.
Tuipe muda jamani, tusiwavamie tu.
Yes, let's give it time. Ndio tunaona tumeanza.
Na mimi niseme tu Dar es Salaam ni jiji ambayo ina wakazi wengi sana.
Ndio.
Na ndio maana sasa hata ukienda hapo kituo ya Kawe unapanda daladala unaenda hata Tabata, unaenda sijui Buza wapi, usafiri bado ni ya kugombania. Uko unaona usafiri ya umma ni kati ya usafiri ambao unapofika pale kutokana na hiyo msongamano na mahitaji, automatically kuna hasira mtu inakupanda.
It's automatically.
Muda huo uelewi.
Fikiria unaenda Tabata. Alafu mfika pale gari ya Tabata imefika kweli pap, lakini imejaa imekupelekea wewe kusimama. Maana yake unasimama hapa mpaka Tabata.
Mpaka Tabata.
Uko unaona, au unakuja kupata siti vituo mbili kabla ya kufika unakotelemuka.
Ya kushuka.
Na hapo daladala kituo na kituo inasimama, kituo na kituo na automatically kuna ile hasira, uchovu.
Na hapo labda kuna foleni, umesimama muda wote huo kuna foleni.
Unakuta hasira inakupanda. Ndio ukienda mwenye daladala unakuta kuna watu wanatukanana, watu wanagombana, wanatoleana majibu mbaya, Uko unaona ile hali, kwa sababu usafiri unataka mtu akifika pale walau basi aseme nimechoka, walau hata nikiingia kwenye gari
I know. Una relax.
Atapumzika.
ni relax nipumzike. Lakini unakamata bomba bado hujakutana na madunga dunga, mwanamke kubambie.
Unaonyeshwa kwapa.
Mwanamke tena. Yaani unaanzaga vizuri, lakini ukija huku mwisho unaharibu.
Unakwapa.
Hujakutana na wale wanapanda wenyewe, kazi yao ni kwa ajili tu ya kuweza kuwabambia wanawake.
Kubambia.
Kuna watu wako hivyo kweli kubambia.
Madunga dunga.
Kwa hiyo unatakiwa kukaa very attentive. Kuna wengine pia ukiwa una chat, labda una chat hivi,
Unakaja attentive, mmekaa hivi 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 hivi.
Kali.
kuna wale watu wanabambia.
Wanasoma message na
Kuna wale wanasoma message jamani. Yaani mpaka unaweka dim light. Yaani watu yuko serious.
anafuatilia conversation. Muda mwingine anaweza akapokonya simu akakusaidia kuchat, maana anaona kama hauelewi unacheka.
Yeah. Anaelewa convo.
Yes.
Kwa tenguzi hizi ambazo zimefanyika leo na kuletwa watu wapya, inatafsiri kwamba
Yeah.
Yeah, it's a good one.
changamoto zilizokuwa zinafanyika zilikuwa zinachangiwa kwa kiasi kikubwa na utendaji wao ambao ulikuwa hauendi sawa sawa,
Sure.
Yeah.
ndio maana wameweza kufanyiwa tenguzi.
Bravo sana actually.
Labda rai kwa walioteuliwa, wameona sasa hivi wananchi Kiukweli wamechoshwa na hiyo hali ya msongamano, wamechoshwa na changamoto ya usafiri ambayo wanakutana nayo.
Yeah.
Mwanadada anaenda kazini posta, anatoka Kimara, ametoka nyumbani amependeza,
Anafika kazini amekanyagwa kanyagwa.
lakini anafika kazini suruali matope,
Yeah.
Mambo ni hatari.
amekanyagwa. Kuna mwingine amepanda
Poda imeshashuka.
Makeup ishatoka.
mwingine amepanda mwenye gari hata kuoga hajaoga kama yeye.
Nywele jamani.
Jamani Peti.
Kwa anatelemuka
Hiyo nayo kweli, hiyo nayo kweli hiyo.
Peti.
We.
na jasho ya mtu. Kwa hiyo sasa waone namna gani ambayo inaweza kuwafanya iwe ni huduma nafuu.
Kweli. Hygiene pia ni, yeah, hygiene is also important jamani.
Watu wa relax. Ifike hatua kama ambavyo kwenye SGR mtu anaweza akawa yuko proud na kupanda SGR na kujishoot
Basi.
Akajisnap, yeah.
na kusnap. Basi iwe hivyo pia.
Kama zile za nje, mwendokasi za nje.
Oya.
Unajua za nje, watu unafanya mpaka
Yes.
Mwendo
content ndani.
Yeah.
jamani, ziongezeke nyingi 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 nyingi, kuna nyingine zinakuja still bado ku mradi.
Yeah. Oh yeah.
Yani nahisi kutakuwa kuna mabasi mengi, hizi zote tunazoziongelea hapa nadhani.
Na sisi wengine tufikirie kuhamia Kimara.
Sasa tunaogopa kuhamia Kimara. Let's go.
The Bantu, The Bantu.